Yohana 3:16. Waraka wa kwanza Yohana 3:16.
Wakristo wote wanapenda 3:16 Yohana, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Wote wanasingizia, wanasema huyo ni Yesu. Leo atokee Mkristo athibitishe ni Yesu, leo naenda msikiti kanisani. Hakuna. Hizi ni kuweka kiraka kwa nguo mpya. Hakuna mahala Yesu Kristo ni mwana pekee wa Mungu. Tusidanganyane. Ipatikaniwe aje pastor yote athibitishe hiyo. Msomee hiyo andiko.
Katika hili tumelifahamu pendo,
Ndio. Alafu tunatoka pande hiyo. Ehe.
kwa kuwa yeye aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe maiki. Unajua nini maana ya kutoa uhai?
Najua
Ni kufanya nini?
kufa kwa ajili ya kufa.
Wewe tuulize Biblia, mpe hiyo maiki. Kwanza Ufunuo wa Yohana 2:22-18 ati anasema kutoa uhai ni kufa kwa ajili ya watu wengine. Kama ni hivyo tutakuchinja hapa.
Namshuhudia,
Tunasoma kwa maandiko. Ehe.
namshuhudia kila mtu awasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ndio. Kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa hicho kitabu.
Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ehe. Kwa hivyo haufai kuongeza maneno ya nini?
Maneno yote katika kitabu cha Biblia.
Soma andiko aliyotoa yeye.
Waraka wa kwanza Yohana 3:16.
Ndio. Ndio.
Waraka wa kwanza Yohana 3:16.
Ndio. Anza 15.
15, kila amchukiaye ndugu yake
Sikiliza sasa tafsiri ya kutoa uhai. Kila achukiaye ndugu yake mpe.
ni muuaji,
Kumbe ukichukia ndugu yako umefanya nini?
Umeua.
Kumbe sio kwenda kuchinja ama kupeleka msalabani. Mpe malize andiko. Amalize andiko. Nyinyi mnasoma Biblia kama novel, hapa unapata walimu. Kumbe hapa kuua si kuchukua panga ukachinje mtu. Ukichukia ndugu yako wewe ni muuaji. Aha.
Nanyi mnajua kuwa kila muuaji
Ndio. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji
hana uzima wa milele
anayechukia ndugu yake hana uzima wa milele, yaani muuaji. Ehe.
au kikaa ndani yake.
Ndio.
Katika hili tumelifahamu pendo,
Yesu anasema katika hili twalifahamu pendo, yaani kupenda ndugu yako. Ehe.
kwa kuwa yeye aliyetoa uhai wake
Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake mpe.
kwa ajili yetu.
Kumbe kutoa uhai ni kupenda nani?
Kupenda ndugu yako ni sawa,
Sio kwenda wapi
sio kujiua.
ama kwenda wapi, sio kwenda msalabani.
Lakini huyu ni
Hakuna mtu alienda msalabani kwa ajili yako wewe.
Haya, ni sawa.
Tena angalia brother, hebu nisikilize kabla uulize swali la mwisho.
Nina swali la mwisho basi.
Kabla saa hii wewe subiri, saa hii si wewe uko kama miaka 30, si ndio?
Swali kwanza. Hiyo ni mbali sana.
Mimi
Haya, ni sawa.
nimekuweka pale 20, baina ya 20 mpaka 30. Sikukupandisha maana nimeona wewe kijana mdogo. Sawa? Yesu alikuwa hapa duniani miaka ngapi iliyopita?
Ukisoma kitabu cha Mwanzo kwenye Mwanzo kwenyewe na Yesu ni Mungu.
Ni kama miaka ngapi hivi?
Lakini kwa vile umekataa Yesu si Mungu.
Huyu unamuuliza mkate, anakupatia kahawa.
So hapana, hakuna mtu anajua.
Mimi nimekuuliza swali langu kidogo. Yesu alikuwa hapa duniani miaka ngapi iliyopita?
Hakuna mtu anajua. Hakuna, hiyo ni mambo ya wanasayansi.
Yesu alikuwa hapa duniani. Hebu angalia.
Na swali basi.
Subiri kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja duniani miaka 600, takriban miaka 600 hivi na 50 ama na 70 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Yesu alikuwepo hapa duniani tukihesabu kwa sasa kama miaka 2500 iliyopita ndio Yesu alikuwa hapa duniani. Huyu ni kijana, subiri, huyu ni kijana wa miaka 20 ama 30. Yesu alikufia dhambi yake gani huyu?
Mtoto mdogo, hata Yesu hajui kama kuna mtu kama huyu atazaliwa. 2500 years ago ati amekufia huyu dhambi.
Nina swali.
Huyu mtoto mdogo.
Shehe, mwalimu, nina swali. Mambo na Mungu si ni tendo la imani? Nani aliyemuona Mungu? Wewe umewahi Mungu?
Mimi mpe hiyo mic.
Eh.
Umesikia swali? Ananiuliza kama mimi niliwahi kumuona nani?
Ati Mungu,
Msomaji, twende kitabu cha waraka wa Yohana.
niende kwa haraka.
Waraka wa Yohana 4:1 ama 4 ngapi? 4:9.
Waraka Yohana 4 mstari wake wa 9.
Ama soma Timotheo 6:16. Maandiko kidogo kuna ya waraka wa Yohana ni nzuri sana.
Nisome
6:16 Timotheo wa kwanza.
aya 6:16.
Pia ni sawa.
Aya 6:16 Timotheo wa kwanza.
Hata kitabu cha Yohana 1:18.
Aya 6:16 inasema hivi, ambaye peke yake hapatikani na mauti.
Ndio. Aha. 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 Eka 1:18.
Yohana
Yohana ndio mzuri.
1:18.
Ndio.
Inasema hivi 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Aha. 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 Mpe.
Anaye
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati.
Wote.
Kwa nini sasa unataka mimi nimuone?
Ndio nikakuuliza, wewe umewahi muona Mungu?
Ndio na mimi nikashangaa, wataka nimuone aje na hakuna mtu aliyemuona?
Sasa hakuna mtu aliyemuona Mungu. Ni tendo la imani, ni tendo la imani.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa nataka niulize.
Na ndio unaona, subiri, subiri kwanza.
Sasa ninasubiri lile
Na ndio unaona kwamba Waislamu Mwenyezi Mungu akiwaadress ndani ya Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwa sababu Uislamu ni tendo la imani.
hata Ukristo pia ni tendo la imani.
Unaamini nini? Nipe hiyo maiki kwanza nikuoneshe Uislamu ni tendo la imani vipi, alafu wewe unionyeshe Ukristo.
Kama ni tendo la imani, maanisha tunampendeza Mungu kwa imani, si kwa sheria.
Mpe hiyo maiki msomaji.
Mwalimu.
Uislamu ni tendo la imani vipi? Alafu yeye atupatie Ukristo ni tendo la imani vipi? Qur'ani 2:2.
Qur'ani 2:2 inasema hivi, 2:2 kitabu cha Qur'ani.
Ndio. Aha. Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Kwanza Qur'ani haina shaka. Vile ilivyoteremka ndivyo ilivyo. Hata ukijaribu kutia hapo na ujaribu wewe na wenzio wote, leo mkipata shaka naenda kanisani. Teremka chini.
ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu
Qur'ani inaongoza wacha Mungu, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
ambao huyaamini yasiyoonekana,
Unaona, Waislamu wana sifa ya imani. Imani gani? Huamini yasiyoonekana, kama vile wanaamini Mungu yuko na hawajawahi muona. Aha.
maadamu amesema na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio, hiyo ndio sifa ya imani. Waislamu wanaamini tu maadamu Mungu amesema na mtume, hawana haja na kuona. Mpe
Hivyo hivyo pia kwa Yohana 4:20.
haya isome. Alafu wewe umenizungusha kwanza kwa sinagogi ulitoroka, la pili umetoroka. Mwana pekee wa Mungu ni nani? Huyu mjaja anajaribu kunikibia kibia, anafikiria nasahau, sijasahau. Atoe andiko, Yesu ni mwana pekee wa Mungu, na sio wewe tu. Hizi za challenge kwa Mkristo yoyote hapa. Na tena nawaongeza, sijui kama ile chechi yangu uko nayo, napatia Wakristo. Mkristo atakayeniambia, sijui zilikuwa Krismasi, walikuwa wamejaa hapa Mombasa, wamekuja huku baharini kuogelea wakisema Mary's child Jesus Christ was born on Christmas Day, that's why. Alafu kuna ingine Happy New Year we, alafu New Year yenyewe inapigwa duru saa 6 ya usiku. Saa 6 usiku ndio siku inabadilika, ndio unasikia Happy New Year. Kuna mtu aliita mtoto Yesu ati kwa sababu amezaa saa 6 ya usiku. Wewe unajua nini asili ya saa 6? Saa 6 ni masaa ya kuabudiwa shetani, Ibilisi mal'un, tena ni usiku wa manane.
Siku inabadilika magharibi, tunaingia siku nyingine. Yaani wakati nyinyi mwasema ni Happy New Year saa 6, kuna masaa takriban 8 tangu siku ibadilike. Inabadilika saa 12, saa 12 na nusu. Na Waarabu wanasema baada ya alasiri huko ndio siku inaanza kubadilika. Alafu wewe unatuambia Happy New Year. Alafu utakuta mtu anakuja kukwambia Happy New Year. Ama nyinyi Waislamu hamwamini New Year. Tuko mwezi wangapi? Ni watano ama wangapi? Wewe unaniambia New Year mwezi wa 5. Tena New Year yako yenyewe saa 6 ya usiku. Waislamu tumeharamishiwa kufanya ibada yoyote saa 6 mchana kamili na saa 6 usiku kamili. Kufanya ibada hata ya sunna ni marufuku. X. Huo ni wakati ambao walikuwa wakiabudu maajusi. Watu ambao walikuwa wakiabudu Mungu jua walikuwa wakiabudu saa 6 mchana na saa 6 usiku. Ibada ya saa 6 ya usiku ni moja tu peke yake. Na hiyo imefanywa ibada kwa Waislamu waliooa na kuoana. Soma andiko tusiulizane.
Inasema
Hiyo muhimu. Teremka chini.
baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi msema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahala patupasapo kuabudu kwa pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au kuniambia wa kwanza, uniambia Yohana.
Haya, msomee ndio tuchukue swali lingine. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Mkono chini. Hebu nione Wakristo wangapi wanaokiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Yuko pale mmoja, mbili, kwanza yule anakaa pasta. Tutaonana baadaye kidogo tu. Wacha nimalize operation iko hapa. Operation funga makanisa. Aha.
Inasema mtu akisema nampenda Mungu naye anayemchukia ndugu yake ni mwongo.
Ndio. Wakati wako leo. Aha. Ndio.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Aha. Ndio. Aha. Mpatie maiki.
Sasa pia mimi nimethibitisha kwamba Mungu ni upendo.
Umesema kwamba mimi nilisema kwamba Waislamu wanaamini wasichokiona. Wewe umekuja kuniletea upendo. Yaani wewe una desturi ya kuulizwa viazi unaleta karoti. Hiyo nishakuzoea.
Sasa
Hebu patia huyu maiki.
swali la mwisho basi.
Patia huyu maiki, nitakuja kwa swali lako la mwisho. Hebu patia huyu mgeni. Habari gani?
Jema.
Unasemaje na wewe tukusilimishe leo? Sema bismi. Wewe silimu. Unataka kufa Mkristo wewe wapi wewe? Hakuna hata andiko moja Mkristo atapata uzima. Allah ashafunga chapter, anasema man yabtaghi ghaira islama dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hiyo ni Allah amepiga wino mwekundu. Anasema hakuna Mkristo kwenda peponi, atakayeingia peponi ni Muislamu, na wale wenye dini zingine watapata hasara. Akapiga mstari mwekundu. Sio ndugu yangu, ukitaka raha karibu kwa Uislamu.
Iza mimi kulingana na maandiko vile umenielezea, wacha nipatie nafasi niende nithibitishe Yesu si mwana wa Mungu. Nikithibitisha takufuata.
Kwani mpaka saa hii unasema Yesu ni mwana wa Mungu? Na Mariamu ni mama ya nani? Mariam alikuwa mama ya nani?
Wa Yesu.
Na Yesu ni mtoto ya nani?
Babake ndiye hatumjui.
So kwa vile hujui baba yake unamlazimishia Mungu. Yaani kwa vile hujui baba ya Yesu unalazimisha tu Mungu awe baba yake.
Au kulingana na maandiko anasema vipi?
Maandiko
Mungu alituma mwanawe wa pekee.
wapi sasa? Wapi huyo mwanawe wa pekee ni Yesu? Hakuna wa pekee hapo na mwingine. Tukisema ni wa pekee, kuna mwingine. Nisikize mimi, tukisema mwana wa pekee kuna mwingine
Hamna mwingine.
ndiye first born, si ndio? Sasa niambie, ikiwa Yesu ni mwana wa pekee, niambie atakuwa na, niambie huyu naye vipi? Mpe huyo mic.
31:9 Yeremia. Wacha nikupatie question mark. Ukienda kufikiria ufikirie vizuri. Wazungu wanasema think twice. Ukienda kufikiria ufikirie mara mbili. Teremka chini.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha penye mito ya maji,
katika njia iliyonyooka.
katika njia iliyonyooka.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Kwa nini? Mimi ni baba wa Israeli.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Mpe Gabrieli, mzaliwa wa kwanza wa Mungu anaitwa nani?
Naam.
Hapo ameitwa nani?
Ibrahim.
Yesu atakuwa wangapi? Kama Ibrahimu ndiye wa kwanza, Yesu atakuwa wangapi? Wewe unang'ang'anizia vitu hujui. Hebu je, muone uongee naye, maana anang'ang'ana vitu hajui, anang'ang'ania. Ndugu yangu, mimi nikikaa hapa utakuwa chips za jahannam. Afadhali niende, uende ukasilimu.
Haya. Brother Gabriel, umeona mtoto firstborn wa Mungu eh?
Naam. Yeah.
Haya, wacha tukupe mwingine. 6:2 Mwanzo, sikiza tena mwingine huyo.
6:2 Mwanzo. 6:2 kitabu cha Mwanzo.
Utatuambia huyu pekee ni nani? Kwa sababu sio kama ni Yesu basi sio Yesu. Kama andiko hilo linaashiria Yesu, hatujampata hata mchungaji hata mmoja. Na hakuna mahali popote Mungu amesema kwamba Yesu ni mwanawe. Hakuna. Soma.
Wana wa Mungu waliona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Bwana akasema,
Mpe. Kwa hiyo wana wa Mungu, sawa, waliona watoto wa wanadamu kuwa ni nini?
Naam.
Warembo. Wakawafanyaje? Wakawaoa. Hao wana wa Mungu unawajua?
Tuwajui.
Brother, Yesu alipotoka duniani akaenda kwa Mungu, sawa?
Naam.
Alipotoka duniani akaenda kwa Mungu, sawa?
Naam.
Hapa duniani anasema yeye ni mwana wa Mungu, mwana wa wanadamu. Sikia 26:62, sikiza. Hapa duniani Yesu anasema anajiita mwana wa Adamu. Sikiza kwa kauli yake. Na Yesu anasema anajiita mwana wa Adamu mara 84 ndani ya canonical gospel hizo nne: Yohana, Matayo, Marko na Luka. Anajiita mara 84 mwana wa Adamu. Anaitwa mwana wa Mungu mara 21. Soma hiyo 26:62.
Mathayo 26:62. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno, hawana kushuhudia nini?
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Yesu akanyamaza.
Aha.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Nini? Na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo. Aha, mpe huyo. Yesu yuko katika ako kotini. Gabrieli, Yesu yuko kotini.
Naam.
Hapo pale anaapishwa. Mimi nakuuliza, ukienda kotini ukapewa Biblia, ukaambia useme ukweli na ukatumia Biblia kuapa, utadanganya?
Usidanganye.
Muislamu vile vile akipelekwa kotini apewe Qur'ani, apewe kwa sababu ya kuapa kwamba atasema ukweli, atadanganya?
Usidanganye.
Yesu ako kotini, anaapizwa, anaulizwa, je, wewe ndiyo mwana wa Mungu? Unataraji atajibu aje?
La.
Aha, haya mpe wewe, sikiza sasa. Mwenyewe umesema atajibu la, na tena unadai kwamba ni mtoto wa Mungu. Sikia, anasemaje?
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu
Yesu akamwambia, ni wewe ndio umesema. Ehe. Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu.
Mpe mtoto mwana wa Adamu hapo ni nani?
Yesu. Yesu.
Na wewe umesema yeye ni mwana wa nani?
Hiyo maiki haifanyi. Haya basi, hapa duniani ameshasema kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa binadamu.
Huko mbinguni atakuwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mbinguni atakuwa ni mwana wa nani?
Binadamu.
Ikiwa hapa duniani umesema hapa duniani ni mwana wa nani?
Wa binadamu.
Akipaa huko mbinguni atakuwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Haya, mpe huyo Matendo 7:55. Tuone tunasafiri mbinguni, tuone huyo Yesu vipi habari zake huko mbinguni.
Matendo ya Mitume 7:55.
55.
7:55 Matendo ya Mitume 7:55 inasema hivi: lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Inasemaje? Nini? Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akataka macho yake, akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasemaje? Naona mbingu zimefunguka na mwanadamu
na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
wa nini? Mpe Yesu uko mbinguni anakuwa ni mwana wa nani? Mwana wa nani?
Mwana wa binadamu.
Amesimama mkono wa Mungu wa nani?
Kulia. Kulia.
Inamaanisha kwamba hapa duniani Yesu ni mwana wa nani?
Wa binadamu.
Huko juu yeye ni mwana wa nani?
Ona
Uko na swali lingine? Katika Qur'ani imani hiyo ya mwana wa Adamu, mwana wa Mungu ni nyinyi ndio mnashughulika nayo.
na swali.
Katika Uislamu, wacha niwalipe. Katika Uislamu sisi hatuna shida, kwa sababu Uislamu tulikuwa tushaambiwa kabisa 471 Qur'an. Tumalize hii kesi, ulize swali lako. Lakini aelewe Mkristo yeyote ambaye anadai kwamba Mungu ako na mtoto aongoje kuwa chips ya Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Chips tena kwa moto, kwa ile si kwamba unaenda kuchomwa. 471.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, Mwenyezi Mungu anasema msipindukie mipaka katika dini yenu. Endelea.
msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo kweli.
Msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliye kweli.
Basi Isa bin Maryam
Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu tu.
Aliyompelekea Mariamu,
Ni kauli ya Mwenyezi Mungu aliyompelekea Mariamu,
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu
kama roho nyingine.
kama roho zingine. Je, roho ilitoka kwa Mungu zote? Ezekieli 18:4.
Ezekieli 18:4.
Ezekieli 18:4.
Ezekieli 18 mstari wake wa 4.
Fanya haraka.
Unaona nafanya mwalimu. Tazama, roho zote
Tazama, roho zote Mbona Mwenyezi Mungu anasema roho zote ni mali zake.
ni mali yangu.
Kwa hiyo Yesu roho yake, sisi na wale wengine wote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu.